Tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi maalum ambayo tumeiandaa, na kama mnavyoelewa, lengo kuu la kukutanisha hapa ni mafunzo ya wadadisi wa sensa ya uzalishaji viwandani ya mwaka 2023, na hayo yameelezwa na kaimu mkurugenzi wa uchumi, ambapo sensa hiyo itakuwa ni sensa ya kwanza kufanyika kwa pamoja kati ya pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka iliyopita baada ya Muungano tumefanya sensa kama hizi, lakini kila mmoja alikuwa anafanya kwa upande wake. Lakini kwa mara hii na ndio kwa mara ya kwanza tutafanya kwa pamoja. Kwa upande wa Tanzania bara, sensa ya umezifanya kama hizi nne, ambapo ya mwanzo ilifanyika kabla ya Muungano mwaka 1963, iliyofuata ikafanyika mwaka 78, iliyofuata imefanyika mwaka 89 na ya mwisho walifanya mwaka 2013. Lakini kwa upande wetu sisi Zanzibar tumefanya sensa hizi nne, ya mwanzo 89, ya pili 2002, ya tatu 2008 na ya nne 2012. Kwa ujumla sisi tuna sensa nne na wale wana sensa nne. Tunafanana kwenye uzoefu tuliopata. Lakini kwa hii sensa ya tano kwa upande wetu na wao sensa ya tano kwa upande wao tunafanya kwa pamoja. Ndugu washiriki, madhumuni makuu ya sensa ya uzalishaji viwandani ni kuweza kupata taarifa za kina za kitakwimu zitakazowezesha serikali na wadau wengine kufanya maamuzi yenye ushahidi wa kitakwimu katika kuhuisha na kuboresha sera, mipango na maendeleo ya sekta ya viwanda na uchumi kwa ujumla. Tunapopata takwimu za kiuchumi za uzalishaji katika viwanda ambazo zinaweza pia zikatusaidia zaidi katika kupanga mipango yetu ya kiuchumi. Maendeleo ya nchi yanategemewa sana na ukuaji wa uchumi wake. Na kwa nchi zinazoendelea, maendeleo yao ya kiuchumi yamejengwa kupitia viwanda vinavyozalisha ndani ya nchi husika. Kwa hivyo na sisi tukipata taarifa zinazoweza au zitakazoweza kutusaidia kupanga katika maeneo ya uzalishaji viwandani, inawezekana ikiwa zitafanyiwa kazi vizuri, uchumi wetu wa Zanzibar ukaendelea kukua. Sensa hii itakusanya taarifa zinazohusu shughuli za kiuchumi zilizofanyika viwandani kwa mwaka 2023, zikijumuisha utengenezaji wa bidhaa viwandani, uchimbaji wa madini na kokoto, uzalishaji na usambazaji wa umeme, gesi, mvuke na kubadilishana hali ya joto na baridi, na usambazaji wa maji ikijumuisha mifumo ya kukusanya maji taka pamoja na udhibiti wa taka na za shughuli na urejeshaji. Nataka niseme kidogo hapa. Tuna viwanda vingi na viwanda nafikiria kama mtakofahamu vinagawika katika maeneo kama matatu manne, vikubwa, vya kati na vya juu. Bahati nzuri tuna viwanda vingi sasa hivi vinavyosarifu masuala ya uchumi wa buluu. Sasa niwaombe sana tuyasikilize mafunzo ambayo tutapewa, lakini vile vile tufanye linkages au tuziunge na sera za serikali kuhusu masuala ya uchumi wa buluu, hususan kwenye viwanda ambavyo vinazalishwa. Tuna viwanda vingi vya mwani vidogo vidogo. Hivyo kwa wale ambao watabahatika, maana si nyote mtakaoweza kubahatika katika eneo hilo la uchumi wa buluu, muweze kuitafakari sensa ile sera ya serikali kwenye uchumi wa buluu na uzalishaji wa viwandani katika eneo hilo. Zoezi la kazi ya uwandani ya sensa ya uzalishaji viwandani inatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi wa Machi, ikiwa leo tupo katika mwezi wa pili tarehe 25. Na bahati nzuri mwezi wa Machi kama mnavyoelewa utakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani una nafasi yake. Kwa hivyo nataka kusema kwa wale ambao wana majukumu mengine, ya binafsi kwenye masuala ya nyumbani na binafsi katika masuala ya maandalizi mengine, na sensa yetu usije ukaisahau. Tunaelewa? Maanake usije ukaacha ibada kwa sababu ya sensa, ibada zako zile za kawaida, ndio? Usije ukaacha utaratibu wa nyumbani, masuala mengine kwa sababu ya sensa, lakini sensa yetu usije ukaacha kwa sababu pia kwa sababu ya hayo. Mnanielewa vizuri? Maanake tunahitaji kuimarisha sala zetu na nyiradi zetu, si ndio? Tunahitaji kuhudumia familia zetu kwa utaratibu ambao tuliojipangia na kila mmoja na utaratibu wake, lakini na sensa pia tunahitaji kuifuatilia. Maanake sitaki itokee sababu sasa hivi tulikuwa tunafanya kazi ya sensa. Kazi ya sensa ifanyike na huku mambo mengine yaendelee. Kazi hii yategemea kumalizika ndani ya miezi miwili. Bahati nzuri tutakutana na mwezi wa sikukuu. Sikukuu maanake kwenye sensa tutakutana na sikukuu. Kwa maana hiyo si kwa sababu tena unafanya kazi ya sensa tena hata watu wasiende sikukuuni. Tutaangalia utaratibu wetu wa kawaida, tutawapa siku moja au mbili za mapumziko. Labda nataka ngapi? Tatu. Tukupeni ngapi? Tatu. Tutajadili tukifika. Inawezekana tusikupeni hata moja. Lakini je, hao tunaoendea kwa dadisi tutawakuta? Kwa hivyo tutaangalia mazingira yote, tunatakiwa tuangalie mazingira yote ili tuweze kufanya kazi inavyotakiwa. Taarifa zitakazokusanywa katika sensa hii ni pamoja na taarifa za kiwanda kiujumla, ajira za kiwanda, gharama za uzalishaji pamoja na thamani ya uzalishaji wa bidhaa ambazo zipo. Katika masuala ya uchumi, utaratibu wa ajira ni swala la msingi. Viwanda tunategemea viwe na uwezo mkubwa wa kuajiri, kwa sababu serikali yenyewe kama yenyewe haiwezi kuajiri kwa ujumla wake. Ukiangalia kwa sasa waajiri wa serikali hawafiki hata 100,000 walioajiriwa ndani ya serikali. Tupo watu zaidi ya milioni 2. Manake watu wasiozidi 5% ndio walioajiriwa kwenye serikali. What does it mean? Ina maana gani? Viwanda tukishakujua viwanda zina ajira ngapi na uzalishaji wao uko vipi, tutaweza kujipambanua zaidi, hususan katika masuala ya takwimu za kiuchumi ambazo ndizo zinazotoweka hapa. Kazi iliyo mbele yenu ni kubwa sana na ni muhimu kwa taifa letu. Hivyo ni waombe wadadisi na wasimamizi, ni vyema kwanza kuyaelewa mafunzo ambayo mnategemewa kupewa, lakini pia mwaelewe wakufunzi wenu ambao wanakufunzeni. Pili, lakini kubwa zaidi, kulielewa dodoso ambalo natarajiwa kufundishwa. Tunatarajia washiriki nyote katika mafunzo haya mtawajibika kwa moyo wa kujituma na kujitolea ili kuweza kupata takwimu sahihi ambazo zitatumika katika msingi wa kitafiti na masuala mengine ya uchumi. Nikwambieni kubwa zaidi kwamba bahati mbaya sana sensa hii tunakwenda uwandani na tuna vitu viwili vikubwa ambavyo vitatuzonga hapa katikati au vitatu. Kwanza tuna nini? Ramadhani, si ndio? La pili, mwezi wa Machi mnautambua, una tabia yake peke yake, ni rain season, si ndio? Sasa la tatu, umepewa kazi ya kudodosa. Na dodoso ni sidogo kama madodoso mengine. Kwa hivyo mna kazi kubwa. Sasa ile statement niliyosema kwamba mnahitaji kujitolea kwa nguvu zenu, kwa kujituma na kujitolea, ina maana kwamba malalamiko ya binafsi na nafsi yako yaweze kupungua, ukafanya kazi kwa maarifa ulionayo. Mchango wenu katika mafunzo haya ni pamoja na kazi zenyewe utakuwa ni msaada mkubwa katika kufanikisha zoezi la sensa ya uzalishaji viwandani kwa kiasi kikubwa. Nategemea sana mtafaidika sana na mafunzo haya, na na matumaini yangu kwamba mtatumia vizuri nafasi hii, ingawa ni sehemu chache, ni siku chache, ili malengo yaliyowekwa yaweze kufikiwa. Mwisho na nimalizie kwamba, au kabla ya mwisho, mara nyingi huwa napenda kutoa nasaha zangu kwa wadadisi ambao wanakwenda kukutana na wadadisiwa moja kwa moja. Utaratibu Wa mtu ambaye anakwenda kudadisiwa, kwanza by default yeye mwenyewe hataki kudadisiwa. Unaelewana? Ile mtu kwamba unatoka unakwenda kumdadisi kumuuliza maswala, yeye mwenyewe tu mwenyewe kashakataa. Na ndivyo tulivyo, si mgonjwa si mzima. Mgonjwa anatoka nyumbani anakwenda zake hospitali, akianza kuulizwa maswala na daktari, basi wachache wanaotoa majibu kiroho safi, wengi wao hawapendi kuulizwa. Kwa hivyo hao tunakwenda kuwauliza kupata taarifa zao, nao pia hawapendi kuulizwa. Sasa ni sisi tuliopata mafunzo haya tunahitaji kutumia elimu na ujuzi wetu kuhakikisha kwamba kwa wale watakaotokezea hawataki kudadisiwa, tusitumie nguvu. Maarifa ndiyo ya mwanzo. Maarifa ya kuelezea umuhimu wa hili jambo ndio ya mwanzo yatangulie kuwekwa. Tunahitaji sana kutumia maarifa yetu. Lakini chengine niwakumbushe kwamba zamani tulikuwa tunatumia madodoso ya karatasi na kusiriba, lakini sasa tunatumia kishikwambi.